Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ngaokola Herbal Counseling, leo tukiwa tunaendelea na darasa zetu, karibu katika chaneli yetu. Lakini kabla hatujaendelea na kuhusia, unapoangalia video hii ama clip hii, usisahau kusubscribe ilo neno jekundu hapo, lakini pia kulike ama kushare video hii kwa ajili ya kuweza kutoa elimu mbalimbali kwa baadhi ya watu ambao wanatamani kupata darasa hizi. Ndugu mtazamaji, leo kuna jambo kubwa nataka nilizungumza. Jambo hili linaweza likawa na faida kubwa katika maisha yako, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilikosa katika maisha yao kiasi ambacho wanashindwa kujua namna gani wanaweza kuondoa baadhi ya mambo na matatizo waliokuwa nayo katika maisha yao. Leo nataka nizungumzie jambo moja la afya. Afya hii hapa tutazungumza swala zima la masala ya afya ya ngozi. Tunapozungumzia masala ya afya ya ngozi, hapa tunazungumzia magonjwa mbalimbali yanayoweza kuathiri mfumo mzima wa ngozi. Na hapa miongoni katika maradhi hayo kuna maradhi ambayo watu wengi pengine unaweza kumkuta anapata miwasho ya mwili katika ngozi yake. Jambo hili limefikia mahala linawatesa watu wengi kiasi ambacho watu wanahangaika hospitalini, wanatafuta tiba, wanapata afadhali ya muda, lakini baada ya muda jambo linarudi pale pale. Watu wengi nafikia mahala wanakata tamaa na kushindwa kujua kitu gani cha kufanya tena kwa ajili ya kuenda kuondoa matatizo katika miili yao. Ndugu yangu mtazamaji, usihofu. Leo nakuletea kitu ambacho kinaweza kikawa na faida katika maisha yako. Lau kama jambo hili utalibeba kwa ukubwa, basi utaweza kuona faida moja itakayoweza kupatikana ama nyingine baina yako na familia yako. Tega sikio lako kwa umakini sana ili uweze kujua kile ambacho nakileta katika masikio yako ama katika mikono yako siku ya leo. Miongoni katika matatizo makubwa ambayo yanawatesa watu wengi katika maradhi haya ya ngozi, kwanza kuna tatizo zima linahusiana na masala ya ukavu wa ngozi ambao unaitwa dry skin. Maana yake mtu unamkuta ana maradhi, lakini maradhi yale kikubwa kinachomsumbua kwa maana anapata tatizo la ukavu katika ngozi yake, aidha likawa usoni ama sehemu yoyote ya mwili, unajikuta ngozi inakuwa kakamavu, inakakamaa kwa sababu ya athari mbalimbali zinazotokana katika mfumo wa ngozi ya mwanadamu. Lakini acha hilo, kuna tatizo ambalo hili tunasema ni ile hali ya mtu kupata maradhi ya vipele ama rashes katika mwili wake. Maana yake anapata vipele. Vile vipele vinakuwa vinaota mfano kama watetekwanga, lakini si tetekwanga. Vipele vile huwa vinapasuka, baada ya kupasuka vinatoa maji ama usaha. Vipele vile baada ya kujitokeza kinaweza kikaota kingine kwa pembeni, maana yake vinapokezana. Baada ya maji kutoka kikaangukia sehemu nyingine iliyokuwa salama, basi kinaambukiza na mtu anajipata vipele vyenye kuendelea katika ngozi yake. Na bahati mbaya sasa vipele hivi vinapojitokeza na vikaondoka, basi huwa vinasababisha tatizo la mabaka katika ngozi ama kupata ngozi kuwa na mabaka mabaka meusi. Haya yote ni madhara ambayo yanapatikana kupitia maradhi haya ya ngozi ambayo leo tunataka kwenda kutoa darasa lake na namna gani unaweza ukajitibia ama ukajisaidia matatizo haya ukiwa nyumbani kwako. Lakini baada ya hilo kuna tatizo ambalo lingine la masuala ya ngozi. Mtu anapata tatizo kitu kinachoitwa kama palanga ama ngozi kuathirika. Yaani mkuta mtu ngozi kama inababuka, inakuta ngozi inaweka ramani lamani, ngozi inakuwa inababuka ama ngozi kama inajibua, ambayo pia hiyo wakati fulani huwa inaleta kero katika maisha ya mwanadamu. Lakini acha hilo, hata tunapozungumzia vidonda katika mwili wa mwanadamu tunazungumzia athari zima ya ngozi. Unaweza kukuta mtu akaathirika akapata vidonda katika mwili, na kidonda hiko unakuta mwingine apata donda ndugu, kupona aliponi, maisha yote anauguza kidonda lakini kupona hakiponi. Lakini the same mtu anapata maradhi ya wasema maradhi ya mapunye katika mwili. Unakuta mtu anapata mapunye katika mwili, wengine wanaita mashiringi kwa wale ambao wamezoea. Hali hii pia inawaathiri sana watu wengi. Sasa kupitia darasa leo nataka nikupe faida kubwa sana ambayo inaweza ikaenda kuondoa maradhi haya katika familia yako, aidha wewe ama awe jirani yako ama mtoto wako ama wengine ambao tunaishi nao katika jamii. Unaweza Kumsaidia kupitia darasa hili ambalo leo nakwambia. Sasa wewe ambaye mwenye maradhi haya, basi unatakiwa, pengine huna maradhi, lakini utachukua darasa hili kama sehemu ya kujifundisha namna gani ya kuwasaidia watu. Na hapa sio wewe tu ambaye unahisi kwamba ni mgonjwa, lakini pia unaenda kuwa daktari, na hata wale matabibu darasa hili wanaweza kalichukua kwa ukubwa wake. Maana yake wanaweza kuongezea vitu ambavyo vikawa na faida katika fani yao ya utabibu. Na hapa sasa, moja ya jambo ambalo tunataka kwenda kulisaidia ama tiba ambayo tunataka tuipeleke katika familia yako ama katika mikono yako, hapa tunahitaji vitu vinne. Maradhi yote ya ngozi yenye kuhusiana na haya niliyozungumza, ima miwasho ama kubabuka kwa ngozi ama kupata ukavu wa ngozi ama vidonda katika ngozi ama vipele katika ngozi ama hata kupata athari ya mabaka katika ngozi yako, basi nenda kafanye vitu hivi. Kitu cha kwanza unachokihitajia, andaa karatasi na peni, uweke pembeni hapo, hakikisha unaandika, kwa sababu vitu hivi ni elimu, unatakiwa uishi navyo. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunachokihitajia, cha kwanza kuna kitu kinachoitwa shabu. Kitu kinachoitwa shabu. Shabu hii ilivyo ni kama chumvi ya mawe, yenyewe ni nyeupe, unahitaji shabu. Lakini kitu cha pili tunahitaji kitu kinachoitwa asali. Tunaposema asali, maana yake watu wengi mnaijua kama hani. Maana yake asali hii inatumika kama dawa, imezoeleka kwa ukubwa, lakini kirutubisho pia katika mwili wa mwanadamu, ama wengine wanatumia kama kitu cha kuweza kula tu, inaitwa asali. Tunasema ni mazao yanayotokana na nyuki. Lakini kuna kitu cha tatu, hiki kinaitwa wanaita kwamba kibiriti upele. Kibiriti upele pia ni dawa inayoaminika katika masala ya matibabu. Hii kibiriti upele watu wengi wanatumia, hususan matabibu katika masala ya tiba mbalimbali, lakini leo naileta kwako katika masala mazima ya kwenda kutibia matatizo ya ngozi katika mwili wa mwanadamu ama vidonda katika ngozi ya mwanadamu. Lakini kuna kitu cha pili yenyewe inaitwa mruturutu. Kitu cha nne kinaitwa mruturutu. Mruturutu pia ni dawa ambao wataalamu wanatumia kutibia hii mruturutu katika matibabu mbalimbali. Lakini leo tunaenda kutumia tiba hii ya mruturutu katika kurekebisha matatizo ya mfumo wa ngozi. Lakini kitu cha tano, kuna kitu kinachoitwa black seed oil. Maana yake tunasema ni ile hali tunaita mafuta ya Albert Soda, black seed oil ambayo yenyewe tunaita mafuta ya Albert Soda. Yenyewe pia inatumika katika mchanganyiko wa vitu hivi kwenda kutibia masala ya ngozi. Unachotakiwa kukifanya, namna gani unaweza kuandaa dawa hii ukiwa nyumbani? Fata procedure hizi na uzitumie katika akili yako, utaweza kufanikiwa. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya katika maisha yako kwenda kutengeneza dawa hii, na hii ninachokupa utakuja kurejea kutafuta chingine cha ziada kupitia channel yetu hii ya NGAOKOLA Herbal Counseling. Maana yake tunatoa ushauri kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Kwa unachotakiwa ukifanya, pata asali yako robo lita. Baada ya kupata asali robo lita, pata mruturutu kijiko kimoja cha chakula kilichojaa vizuri, lakini pia pata kibiriti upele. Kibiriti upele yenyewe ni ya njano, ni kama unga wa njano, na hii mruturutu yenyewe ya asilia kama chumvi ya unga, lakini yenyewe inakuwa na asili ya chenga chenga yenye rangi ya blue. Kwa hiyo pata mruturutu kijiko kimoja cha chakula, pata tunaita kibiriti upele kijiko kimoja cha chakula, lakini pia pata asali robo lita kama tulivyozungumza, lakini pia jitahidi upate kitu kinachoitwa Albert Soda ama mafuta ya Albert Soda ama tunaita black seed oil, upate walau chupa ya mililita 50. Ukishapata vitu hivi, ishabu iweke pembeni kwanza, usitumie hapa. Ukishapata vitu hivi, maana yake chukua, msikilize mtaalamu wangu daktari na yeye unayenisikiliza, chukua hii nakupa, ina faida kubwa, utaenda kulithibitisha hili katika wale ambao utakaoweza kuwasaidia. Chukua asali yako, weka kwenye bakuli robo lita. Baada ya kuchukua asali, chukua mlutulutu kijiko kimoja chakula, weka katika bakuli ambao umeweka asali ndani yake. Lakini pia chukua kitu kinachoitwa tunaita hii kibiriti upele, weka pia katika hiyo bakuli lako la asali, kisha changanya ule mchanganyiko. Wakati unachanganya, utachukua black seed oil ama mafuta ya Albert Soda mililita 50, Utakuwa unamimina kidogo kidogo wakati unaendelea kuchanganya ule mchanganyo wako. Utachanganya kwa namna iliyokuwa nzuri. Baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko ukakamilika, utachukua asali yako utairejesha katika chupa. Angalizo, dawa hii hainywewi, maana yake usije ukajaribu kunywa. Ukinywa maana yake utakuja kupata kitu kingine ambacho kitakuwa kina matokeo tofauti, ambacho si katika matibabu ya haya tunayozungumza. Kwa dawa yako hii ikiwa tayari, ambayo mchanganyiko wa vitu vinne, miongoni mwake asali, albert soda, mafuta albert soda, mruturutu pamoja na hiyo tunaita kibiriti pele. Unachotakiwa kufanya kabla hujapaka katika sehemu yenye tatizo, nenda kachukue ile tunaoita shabu ambayo tumezungumza. Tafuta maji lita 1.5, kisha chukua shabu vijiko 2 vya chakula ya unga, ya shabu ya unga idha ama shabu ile ya mawe. Ukishachukua hakikisha unachanganya mpaka shabu inapotea, kama inavyopotea sukari katika chai ama chumvi katika maji. Baada ya kuhakikisha imepotea, utafanya kupaka sehemu ya mwili iliyoathirika. Baada ya kupaka sehemu hiyo, kama ndio unasafisha, kwa wale watu wataalamu wa masuala ya matibabu ya kisayansi huwa wanatumia dawa inaitwa Yuso. Wewe tumia hii shabu, kwa maana utatumia kwa kupaka eneo lenye kuhusika. Yenyewe pia ni tiba, kwa sababu pia inaondoa bakteria, na wazee wetu zama na zama walikuwa wanatumia katika maji kama kunywa, sehemu ya kuondoa madhira katika miili yao. Kwa baada ya kulifanya hile, unachotakiwa kukifanya sasa, utachukua dawa yako, asali yako, kisha utafanza ile dawa ambayo mchanganyiko wa asali na vile vitu vingine, utaanza kupaka eneo husika kama unavyopaka mafuta. Utapaka mwilini. Baada ya kupaka utafanya hivyo asubuhi na jioni, usije ukaipangusa, uiache mpaka itaondoka yenyewe. Hii nakuhakikishia kwa uwezo wa Allah, hata kama una kidonda kikubwa kiasi gani, mfano kidonda kimeathirika hata cha ajali, ukatumia kupaka hii dawa, wallahi ndani ya siku 3, sikupi wiki, ndani ya siku 3 kwa uwezo wa Allah, kwa mchanganyiko wa dawa hii, wallahi kidonda hiko kinaenda kufunga na kinaenda kupoteza ile athari iliyojitokeza. Kama ni athari ya miwasho inaenda kupotea katika ngozi, kama ni athari ya kukamaa katika ngozi itaenda kupoteza, kama ni athari ya mapunye yatapotea, kama ni athari ya mabaka ama vipele mwilini visivyoisha vinaenda kupotezwa. Fanya jambo hili kama nilivyokuambia, na kwa ushauri zaidi basi kuna namba za simu zitakuwa zikipita hapo chini, utapata mawasiliano. Tutaendelea kuwasiliana kupitia WhatsApp ama kupitia namba hizo za simu ambazo zinapita chini. Fata hili, wallahi utakuja kushukuru na utarejea katika channel hii kuja kutoa shukurani na ushuhuda juu ya haya ninayokuambia. Mwenyezi Mungu atusimamie katika haya, maana yeye ndio mfanyaji na sisi ni asbabi katika yale ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Kwa hiyo nachohusia, usisahau kusubscribe ama kushare kupitia hapo chini katika video yetu, utaweza kupata vipindi mbalimbali na darasa zinazoendelea. Ni mimi Dr. Hussein Ngaokola, karibu katika chaneli yetu. Usisahau kushare video hii ili wengine wapate sehemu ya kupata elimu na faida na namna gani ya kujisaidia katika miili yao.